Mkurugenzi wa taasisi ya Micro inayojihusisha na masuala ya mikopo ametoa msaada wa mahitaji mbalimbali kwa watoto yatima wanaolelewa katika kituo cha Brightlight kilichopo mjini Geita. Tukio hili limefanyika kama sehemu ya juhudi za kurudisha shukrani kwa wanajamii. Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, mkurugenzi huyo aliwahimiza watoto hao kusoma kwa bidii, akisisitiza kwamba elimu ni msingi muhimu wa maendeleo ya mtu binafsi. Alibainisha kuwa elimu inampa mtu uwezo wa kupiga hatua za kimaendeleo na kusaidia kuboresha maisha yao kwa ujumla. Mbali na elimu, mkurugenzi huyo pia aliwahimiza watoto hao kuwa na nidhamu, akieleza kuwa nidhamu ni miongoni mwa misingi ya mafanikio katika maisha. Msaada huu wa taasisi ya Micro kwa watoto yatima wa kituo cha Brightlight ni ishara ya kujali na kuunga mkono maendeleo ya jamii, hususan watoto wenye mazingira magumu. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Napenda pia nitoe neno la kuwaasa watoto. Jamani, wote mmesikia hapa kuna wachumi, kuna walimu, kuna wahasibu, kuna maafisa masoko. Sasa nyie kwa sababu mnaendelea kusoma, mimi nawaasa kama mzazi wenu, kaka yenu, msome kwa bidii. Sawa? Msome kwa bidii, kwa bidii. Kwa sababu ili uweze kupiga hatua, elimu ndo msingi wa maisha, inakupa ufunuo ili uweze kutambua mambo, kung'amua mazingira, kuishi kwa fikra, unahitaji kuzingatia masomo. Sasa kwenye hilo naomba mzingatie masomo, lakini pia mzingatie nidhamu. Shule bila nidhamu hakuna kila kitu. Unaweza ukawa vizuri darasani ukaangukia kwenye uvuta bangi, ukawa vizuri darasani ukaangukia kwenye nini? Kwenye ujambazi. Kwa hiyo shule na nidhamu ni vitu ambavyo vinaweza kukufikisha sehemu fulani. Naamini kila mtu ana malengo. Kwa hiyo kwenye hilo naomba mzingatie sana elimu. Lakini pia tunatoa huduma za bima kama alivyosema afisa masoko hapo awali. Lakini kingine tunatoa mkopo pendo asilimia 3.5 wenye riba nafuu hiyo ya 3.5. Kwa ambaye atahitaji kufika kwenye ofisi zetu, zipo Bomani, tuna ofisi pale Mbagala, Geita, lakini ofisi nyingine kwa sasa ipo Nyankumbu, soko la asubuhi. Karibuni sana Gold Microcredit Company, tunasema ulipo tunakufikia. Asante sana.
Bidhaa mlizotoa mmetoa nini na nini na thamani yake?
Hapana, kutaja. Safari ya kuja hapa Bright Light Organization, Gold Microcredit Company Limited, tumeleta mahitaji kidogo, tunaomba mvipokee. Mahitaji ya kutumia, mchele, tumeleta sabuni, dawa za miswaki, mafuta ya kula, unga na vitu vingine vidogo vidogo kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Kwa hiyo tunaomba mvipokee kwa heshima na taadhima. Ni kidogo lakini hivyo hivyo tunashirikiana.
Majina naitwa Matthew Daniel, ni mkurugenzi mtendaji kutoka Brightlight Organization, lakini pia ninaratibu shughuli za shirika la Teenagers Foundation ambayo ina makao makuu pale Shinyanga, kuna kituo pia pale, lakini pia na hapa Geita. Kwanza nianze kwa kusema kwamba huduma hii tumeanza tangu 2010 tukiwa na watoto wanne, lakini mpaka sasa tuna watoto 53, wa kike 27, wa kiume 26, ambao hawasomi ni watoto wawili tu kwa ajili ya umri wao, lakini wengine wanasoma wote, na tuna watoto wawili ambao tayari wameshahitimu chuo kikuu, wamerudi kutoka chuoni na tayari wanafanya tempo wakati wakisubiria ajira. Tumeanza katika mazingira hayo, lakini mpaka sasa tunamshukuru Mungu, hata mpaka leo tunakutana na watu muhimu kama ninyi Gold Crest kwa ujio wenu, Mmefanyika kuwa baraka na mmefanyika kuwa sehemu ya jamii ambayo imeelimika kwa kuangalia makundi ya wahitaji. Uongozi wote kuanzia idara zote, mimi niseme kwa Mungu awabariki. Sisi tunafanya kwa kujitolea, hatuna dona ambaye kwamba yuko nje tunayemwegemea zaidi ya kuifundisha jamii kujua umuhimu wa kutoa nini, kutoa huduma kwa makundi yaliyo pembezoni, hasa hasa watoto yatima, watoto mtaani pamoja na wenye ulemavu.
Kwa majina naitwa Pastor Bati, nasomea shule ya Marco Vision. Kwa niaba ya watoto wa Bright Light tunapenda kushukuru kampuni ya Godmark. Kwa niaba ya watoto wa Bright Light tunapenda kuishukuru kampuni ya God Micro Credit Company Limited kwa sadaka hiyo aliyoitoa, itatusaidia na Mungu atawainua. Hii sadaka tutakavyoitumia na Mungu atawakumbuka. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana, Mungu awakumbuke, ainue hii kampuni